Sumu?
Ndo maana yake nataka nikupe sumu. Unashangaa? Mimi nataka nikupe sumu. Kwanza nataka nikiongea nisisikie mtu. Unanisikia vizuri? Hii sumu nitakayokupa ndani ya mwezi huu mmoja anakuwa kashakufa. Yesu, umenielewa vizuri? Si unanisikia? Yaani hii sumu atakuwa unamwekea kidogo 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 kidogo, asubuhi, mchana, jioni, usiku. Usisahau hata yale maji akikuagiza, mke wangu niletee maji, unamwekea kidogo. Na sharti la mwisho, anahitaji upendo. Hivi unajua ni kwa nini nakwambia umpende? Ili mume wako atakapokufa watu wasijue kama ulikuwa unamchukia mume wako, aidha umemwekea sumu. Unaelewa vizuri? Watakuwa uonyeshe mapenzi mwanangu, moto moto.
Kwa hilo tu shoga yangu. Maana ni kama shoga yangu, usijali kwa hilo shangazi yangu. Maana mimi nakupendea tu.
Ah, mimi niite tu vyovyote mwanangu, tu uzima dawa nitarizika mimi. Unajua yule haoni. Akitaka kitu leo mke wangu, yani pepe kwenye fursa ya kumpikia pale pale, akikuomba maji pale pale. Si umenielewa?
Shangazi kwa hilo. Yaani nipo tayari. Yaani kwa hilo mimi niko tayari kabisa. Yaani mimi mradi tu jambo langu liende. Yaani lisipite hivi hivi shangazi yangu.
Kwa sababu mwanangu huu ni muda wa swala, acha niende, kesho kutwa nitakuletea.
Shangazi. Mbona kesho kutwa mbali sana?
Sasa binti yangu, hamna shida pale nyumbani ipo. Sasa mimi nawahi swala kwanza nikaswali alafu
Shangazi, yaani mimi naona kama tunachelewa. Yaani twende hii, yaani mimi mguu wako, mguu wangu. Twende.
binti yangu. Sasa haya, twende mcheze ya ngomani, siri uzijua mwenyewe.
Ah, twende shangazi yangu.
Ndiyo baba. Haya, heri inshallah mwanangu. Mungu akufikishe salama. Haya, na wewe pia. Hakuna neno. Sawa, sawa, sawa. Haya, safari njema. Haya.
Anasemaje?
Mwanao anakuja.
Anakuja lini?
Kama sio kesho, kesho kutwa.
Afadhali mwenzangu aje ajione hichi kisanga ambacho amekileta huyu mdogo wake. Wenzake wakota dhahabu waleta ndani, lakini yeye enda kuleta giza leta ndani, nuksi, mikosi. Hata
Huko sio kwa shanga ya Musa huko. Hapa atakutana na Firauni.
lakini bora aje, labda yeye kwa vile mwanamme, sisi wanawake tumeshindwa, anaweza kumshawishi eh? Labda tara huyu kipofu akaweza kuondoka humu ndani mama.
Labda.
Hapana.
Mwache aje akutane na ko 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 ko. Alafu sasa kile kimtandio chake na ile dera lake, utafikiri ni wale wachawi wa Firauni walivyokuja kushinda na fimbo ya Musa, wakiangusha fimbo ni nyoka leo. Na ile gongo kama chunga ng'ombe.
Mume wangu.
Naam.
Mimi nakuomba unisamehe kwa kile kitu ambacho kimekufanyia.
Kweli?
Kweli. Yaani ni mama tu mwenyewe nijirudi kwa sababu yaani ni mama tu kwa sababu unaona tutaishi hivi mpaka lini mume wangu?
Mke wangu, kabla hujawahi kuniomba msamaha, mimi tayari nimeshakusamehe. Mimi moyo wangu uko safi tu.
Kweli?
Kia Mungu, sina kinyongo na wewe mke wangu.
Basi kama umenisamehe ni vizuri na nafurahi pia kusikia hivyo.
Usijali mke wangu.
Ishi kwa amani, ishi huru tu.
Lakini hata hivyo nina zawadi yako kwa msamaha wako.
Zawadi gani tena?
Yako nisamehe.
Wala hupaswi kunipa zawadi. Msamaha wako mimi kwangu ni zawadi tosha tu.
Unajua baby, yaani siku nyingi hata hivyo sijawahi kukupa zawadi hata siku moja toka tunafunga ndoa. Hivyo naona ni muhimu sana kukupa zawadi. Hivyo naomba usiikatae zawadi yangu, nitajisikia vibaya.
Mke wangu umejisumbua tu.
Ah, sitaki. Naomba usiongee chochote. Nakupa zawadi yangu na uipokee.
Sawa. Sawa.
Chukua. Fungua mdomo wako kwanza.
Asante. Asante mke wangu.
Usijali.
Tafadhali naomba basi na wewe unywe. Kama kweli unanipenda mimi.
Unajua ni mume wangu. Unajua mimi sijakuletea zawadi hata siku moja. Kwa hiyo ni kwa ajili yako. Naomba usininyong'onyeze bwana.
Mke wangu, unajua wewe ni mimi, mimi ni wewe. Tafadhali basi hata kidogo.
Mume wangu, nakuomba unywe, hii ni kwa ajili yako. Usininyong'onyeze please.
Hata mimi unanyong'onyeza.
Kama kweli umekubali msamaha wangu, basi naomba leo unywe na uimalize.
Hata mimi hujua nyong'onyeza. Sawa.
Ah.
Mke wangu, mimi nimeona kabla ya kulala tujadili jambo. Kwa kuwa kesho kaka anakuja na mke wake. Kwa maana hiyo basi, kwa vyovyote vile chumba atakachokitumia ni kile alichokitumia Liz. Sasa hapa cha kujadili, huyu Liz kuanzia kesho atalala wapi?
Hilo nalo neno mume wangu. Kwa sasa tufanyeje?
Mimi ndio maana nimetaka tujadili mimi na wewe.
Basi mimi ninavyoona mume wangu, mimi na Liz tukalale sebuleni. Wewe tukupishe chumbani.
Hilo haliwezekani kabisa. Haliwezekani.
Sasa mama, kama haliwezekani, mtoto watu tutamlaza wapi?
Mke wangu, yule binti wa watu, naye pia ni mwanamke. Haya, leo ni waache nyinyi wanawake mkalale sebuleni. Mimi nimelala chumbani hapa kwa raha zangu. Kwanza sitakuwa na amani kabisa. Unajua mwanamume mara zote ndio mlinzi. Sasa mimi badala ya kuwalinda nyinyi, mimi ndiye nilale kujifungia nyinyi mkalale ukumbini huko. Haileti maana. Lakini pia nikihudhuria tena kikao chetu sisi wanaume, mnachokisikia kikao cha wanaume, nitacheka kwa sababu nitakuwa nimekiuka kodi. Mwanaume mlale chumbani, wanawake wakalala sebuleni. Wewe uliona wapi?
Basi sawa, tulale wote sebuleni, tumpishe Liz chumbani.
Ulisikia wapi? Ni yale yale tu, yule ni binti wa watu, hataki kujiona mpweke. Kwa mwenyewe si unaniambia yule binti mzuri ananipenda hivi na hivi, mimi nataka mpendane hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe utalala naye huko. Alafu pia hii ni nyumba ya familia. Haya, mmelala mmejibwaga pale, mara kaka atoka huyo enda zake msalani, akuta mmejibwaga. Au utalala na jinsi.
Basi kama umefikiwa, haina shida mume wangu.
Utakuwa unalala naye hapa, mimi nitakuwa nalala sebuleni mpaka pale kaka atakapoondoka.
Basi nitakuja kwenye ndoto, tutalala wote. Nitakuwa pembeni yako ubavuni, sawa?
Kipenzi changu iko.
Ukiona tushuke imeshe, mimi nimeshaingia hapa.
Nimeshaingia kipenzi changu iko. Mwenye mimi ni ndoto mpaka unifikie. Bora tu ulale na mimi. Basi sawa, hamna neno. Kama utaweza kumwachia hapa Liz kiwiliwili, halafu nafsi yako ikaja kule. Kwa hilo nakusubiri. Hilo halina shaka.
Sawa.
Nikumbatie mwanangu.
Sasa dada.
Waalaikum salaam, habari za huko?
Safi. Ona mwanangu unazidi kuwa mrefu tu sana kuangalia hivi.
Karibu mwanangu, karibu mkwe wangu, karibu nyumbani. Haya, karibu jamani. Ah, mwanangu njoo kidogo.
Kuna mtu kasahau mtoto wake, kuna mtu kasahau mtoto wake. Ndio maana leo nilikuwa namwambia dada hivi, mbona kisura chako kina furaha, kina bashasha? Kumbe wenyewe nakwambia yule
Habari ndio hiyo.
tajiri.
Haya, karibuni wanangu, karibuni sana.
Haya, asante sana.
Ngoja tupelekee mabegi ndani.
Mwanangu azidi kuwa mrefu tu, maana naangalia hivi baba.
Kawaida mama.
Karibuni jamani.
Asante sana.
Ma, nipatie chai.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mke wangu umebadilika. Yale manyanyaso ambayo yalikuwa yapo hapo awali kwa sasa hayapo tena. Na kuombea kila siku iendayo kwa Mungu. Uendelee hivi hivi mke wangu. Wallahi, yani mke wangu sasa hivi umebadilika mno mpaka yani nafarijika ndani ya nafsi yangu. Hongera mke wangu.
Haya baba za huko.
Za huko bwana, nashukuru mama, ni nzuri tu.
Maendeleo.
Na alhamdulillah tunashukuru sisi wote tuko vizuri.
Karibuni.
Asante sana.
Karibuni jamani. Karibuni sana.
Asante.
Karibu mkwe wangu na si ndo wakwe zako.
Salamu alaykum.
Ah. Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salaam.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Odo. Shikamoo.
Marahaba. Yaani mwanangu Suguru, yaani bora hata umekuja kwa sababu uje utusaidie hiki kizaazaa humu ndani tulicholetewa. Maana kwa kweli huyu mdogo wako Islam sijui tuseme akili zake zimetitia, sijui tuseme ubongo wake labda alishawahi kuugua majipu, au tuseme akili zake hazipo. Maana kiukweli mimi ananichanganya, sio siri. Yaani tembea yake yote, zunguka yake yote, uhensamu ule aliokuwa nao yeye, eti kazunguka akaja kutuletea mke kipofu. Kweli?
Hilo swala mimi nimeliona, unajua. Unajua mimi nilipokuja mara ya kwanza nikaonyeshwa mke wake kwamba huyu ndio mke wake. Sasa mimi nikaangalia, si kipofu huyu. Sasa yeye baada ya kumsaidia mama tena anamletea wegazi hapa nyumbani. Kwa sababu naamini kabisa huyu hawezi kufanya kazi yoyote.
Yaani ni hivi, hakuna cha kazi, hakuna cha nini. Na ndio maana mimi ulivyofika nisema alhamdulillah. Maana wewe ni mwanamume mwenzie. Hebu kaongee na huyu mdogo wako bwana, atutolee hichi kizaazaa humu ndani.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie na mdogo. Kwa sababu mimi niko hapa Na hili swala sijalipenda. Huyu kipofu ataondoka humu ndani. Sitokubaliana na hili swala.
Haya ndio maneno sasa nilikuwa nataka kuyasikia. Tunajua tena. Lakini mwanangu, nikwambie jambo.
Niambie.
Kuna usemi unasema hivi wa Kiswahili, mgeni njoo, mwenyeji apone. Bwana, mimi na kishughuli cha shule yangu. Sasa hapa unavyoniona mamako mdogo, nishabodi kijora cha watu nimekabodi, lakini sina hela. Chataka 35,000 tu.
Mama mdogo, wala usijali. Mimi nitakupa 50.
Jamani baba huyo baba, jamani baba huyo baba, baba huyo baba. Mwanangu nitake nini mimi kwenye ulimwengu? Haya ndio mambo sasa mwanangu.
Bwana mdogo wangu, mimi nilipokuja hapa nyumbani nimetambulishwa mke wako. Sasa nikajiuliza mara mbili, Islamu ameshikwa na nini? Si kipofu huyu? Unajua wewe tangu unakuwa hapa mpaka sasa hivi unaishi nyumbani. Kwa hiyo naamini umempa mama wegazi mkubwa sana mpaka sasa hivi. Na bado ukaenda kuchukua wegazi tena ukauleta hapa ndani. Yule mwanamke hawezi kupika, hawezi kuosha vyombo, hawezi kufagia, hawezi kufua yule. Huoni kama unampa mwana adhabu?
Unajua kaka yangu, yani nilijua kwa kuwa wewe ni mwanamume mwenzangu ungekuwa wa kwanza kunielewa. Lakini cha ajabu umekuwa pamoja na mama zetu. Wewe ni mwanamume na nadhani unaelewa mwanamume akipenda vipi inavyokuwa. Alafu wewe unaweza ukamuona yule mwanamke ni kipofu. Mimi siwezi nikazingatia hilo. Hiyo ni kasoro ya kimaumbile ambayo mimi, wewe, muda wote unaweza ukawa nayo. Yeye hakutaka kuwa vile. Mimi ambacho najivunia kwa mke wangu, yule ni mwanamke anayestahili kuwa mke. Kama ni mwanamke anayestahili kuwa mke, usifikirie kwamba kuna siku labda nimejutia au itatokea siku mimi nikajutia kumuoa yule mwanamke. Abadan. Yaani mimi nasema bali nina mke. Alafu kama ni msaada, sijui mama kufanya msaada, mimi sijawahi kufanya kazi kaka yangu.
Okay. Unajua mimi naamini unasema hivyo kwa sababu unaamini yule ni kipofu kwamba hawezi kumuona mwanaume mwingine, basi atabaki kuwa kwako tu. Ila tambua kuna magonjwa ya kurithi. Ni bora ungeoa mwanamke ambaye anaona, anatembea vizuri tu, amepata yale maradhi wakati upo naye. Tungesema kweli amepata maradhi wakati upo naye, basi aishi naye. Umeenda kuchukua tayari ni kipofu. Yale magonjwa yanakuwaga ni ya kurithi. Katika familia yako amini utapata vipofu.
Kaka, kaka. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Hayawi kwetu isipokuwa yale anayotaka Allah, muumba viumbe wote. Matakwa ambayo kati yangu mimi na wewe muda wowote yule anaweza yakatufika. Wakati wowote ule. Midhali tuko hai, basi bado hatujaumbika sisi. Tunaendelea kuumbwa. Kumbuka ule hakupanga kuwa vile au hakutaka yeye kuwa vile. Na hata mimi na wewe midhali bado tuko hai, basi bado hatujaumbika. Na ndio Waswahili wakasema hujafa hujaumbika. Kwa Allah analolitaka ni kun fayakun kaka.
Sawa Sheikh, naona ushaanza kutoa hutuba za Ijumaa. Wacha mimi zangu nikaoge.
Mtihani. Allahu akbar.
Nakusikiliza wewe.
Mama bwana, safari nimekuja na jambo. Unajua mimi nafikiria kutia tena nia kugombea ubunge. Sema ngoja nije kwa mama Nikampe taarifa kwa sababu yeye ndio kila kitu kwangu. Kwa hiyo nikashindwa kufanya hivi mimi mwenyewe, lazima nije nikupe taarifa kwamba nataka nigombee ubunge tena. Kwa hiyo nimefuata baraka zako.
Ni sawa nachokisema, sawa. Yaani mimi kwanza nafahamu. Lakini wakumbuka kipindi kile cha nyuma, kuna mahali alikwambia tuende ile jambo tukaliweke sawa, ukakataa.
Kumbuka.
Na leo tena umerudi na jambo hili hili. Mwanangu, timu za mpira zinaitwa, lakini si timu za mpira. Yaani kitu chochote kile cha riski lazima kilazimishe watu. Ni lazima uwatengeneze watu wa kukubali, lazima, sio? Unanielewa?
Nakuelewa.
Lazima watengeneze wa kukubali wewe. Kwa hiyo mimi naona hili jambo tulitengeneze.
Sawa, mimi nakuelewa. Wewe kipofu, wewe ukinigusa na gongo lako nitakupiga mbanzi, wewe hujawahi kupigwa hata siku moja. Toka hapa. Toka jamani, unisikia? Kwenda. Jinga nini wewe? Na hapa ndio chuo cha vipofu hapo. Toka nenda kaongea na mume wako.
Jamani. Mimi naona kama hii dawa inaenda kunishinda. Kwa sababu nashindwa hata kuonana na mtu wangu. Kwa sababu tu ya hiyo dawa. Kwani haiwezekani nikaimimina hata yote? Mambo yakaisha mazima.
Eh? Wewe. Hivi akili yako yafanya kazi kweli wewe? Uitie yote hili. Akifa yule haraka haraka kesi ni ya nani? Sitaenda kupima ule serikalini ataonekana ameua na kina nani? Wataka uende jela wewe.
Alafu hivi umevumilia wiki moja nzima, zimebaki wiki 3.
Sema naye wewe.
Washinda kuvumilia kweli?
Hizo nyama mjui tu Muba ana taabu sana. Sijui kama atanielewa tena kama nimesharudisha majeshi kwa yule mwanaume.
Kwani wewe ile siku ulivyokuulizwa na kifua pale ulijua kifua maana yake nini? Wewe si ulijinadi pia ukasema mimi shangazi mwezi mmoja tu nitajitahidi, sio wewe? Hebu ongea na wifi yako.
Hivi unajua kuwa unatuchanganya sasa. Kwa sababu wewe ndo mlengo, umesema umeshindwa. Haya, tunakusaidiaje tena hapa?
Yeah, haiwezi kuvumilia.
Hivi una akili wewe? Na kwa swali wewe una akili kichwani kwako?
Nazo shangazi.
Basi naomba ukavumilie.
Ah.
Hizi wiki 3 zilizobaki nenda kazi.
Sikiza nikwambie wewe. Kwani wewe si ulimsubiriaga? Si uko hayupo hapa, si alisafiri? Kwa hiyo wewe ashindwa yaani kuvumilia huu mwezi mmoja tu.
Mwezi mmoja tu.
Mwenzetu.
Hizo nyama elewi.
Tajaribu. Sio nitajaribu, sema naenda kufanya. Niambie hapa shangazi naenda kufanya kwa sababu mimi ni mtu mzima, uliniomba jambo nikapoteza muda wangu, nikaongea na wifi yako tukashauriana kitu cha msingi tukaja kukuelekezea, unataka kutupekee sasa hizi. Mimi ukienda kuitia ile dawa yote kituo cha polisi utasema tuende na wifi yako.
Simo na mume wangu mwenye aka.
Atambeba kaka yake.
Simo kwenye hayo mambo.
Kaka yake.
Ani.
Mnanikataa tena jamani.
Hakuna anayekukataa. Mimi kama shangazi yako na nimeshasema na nimeshatamka. Sasa ninachokuomba, nyanyuka kafate masharti niliyokuambia. Si umenielewa? Nyanyuka kafate vitu ambavyo tumekuelekeza. Haya, Nenda kwa mumeo sasa.
Haya, kweli.
Ah, nenda. Tusumbua huyo.
Wewe, Islam. Vipi? Poa vipi?
Kwani kuna shida gani?
Shida ipo. Wewe una mke, una chumba, unakuja kulala sebuleni, mke wako unamwacha ndani peke yake. Shida ni nini?
Nimeamua tu nilale hapa leo.
Uko sawa kweli?
Yaani kaka unapenda maneno kweli. Anyway, nimempisha msaidizi wa mke wangu ndani. Alale pamoja na mke wangu.
Hivi Islam unajitambua vizuri? Kwa hiyo mfanyakazi wako ni bora zaidi kuliko wewe.
Hapa tuzungumzie habari za ubora wala vipi. Ubora ni Mungu peke yake. Sio kama unanielewa. Mimi nimeamua kulala hapa. Na mpaka kilichonifanya niamue kulala hapa, yule ni binti wa kike. Yule ni mtoto wa kike. Kwa fikra zangu mimi na akili yangu na busara zangu, hekima zangu, nimeonelea si vyema yeye kulala hapa. Kwani kuna ubaya gani hapo?
Ubaya upo. Yule ni mke wako. Kuna vitu vingi atavihitaji katika huu usiku. Anaweza akahitaji kuvishwa nguo, anaweza akahitaji kupelekwa chooni. Achana vyote, anaweza akahitaji tendo. Yule mfanyakazi wako atamsaidia.
Kwanza kuhusu hiyo siku kupeleka chooni nini, anaweza akamsaidia vizuri tu. Lakini hayo mengine yanabaki kuwa ya mimi na yeye, na sio yeye kuyaingilia.
Acha mambo ya kijinga kati yako wewe na wewe vipi? Yule mfanyakazi angekuja kulala hapa, wewe ukalala na mke wako. Ina maana mchana yule mfanyakazi anamsaidia mke wako kazi zake. Sawa, alafu usiku anamsaidia, wanalala wote kitandani. Hivyo ni mpuzi.
Alafu kumbe hujui kama kuna dharura.
Dharura zinatokea kwa wanawake, acha ujinga bwana wewe. Eti dharura. Dharura kumwacha mke wako alale na mtu mwingine. Wakati hapa kuku anaweza akalala yeye. Unajua kuna vitu vingine watakuwa ujiongeze wewe mwenyewe. Acha upumbavu. Huo ni upumbavu.
Yule binti mimi ndo nimemleta hapa kwa lengo la kumwangalia mke wangu. Kwa maana hiyo hata uangalizi wake uko chini yangu. Wewe umekuja, chumba kile ilikuwa ukitumia. Sawa. Umekuja ustaarabu, upishwe katika chumba chako. Yule binti wa watu nimeona si vyema yeye ajalale hapa.
Kweli ustaarabu ukipitiliza.
Mimi hapa ni nyumbani kwangu, ni nyumbani kwangu, ni nyumbani kwetu.
Mwanamke usiku saizi anahitaji kukumbatiwa. Wewe umekumbatia mito hapa. Acha ujinga ndugu yangu. Mimi nakwambia nielewe ninachozungumza mimi, alafu tafakari kwamba hichi anachozungumza brother ni kweli ama si kweli. Wewe mwenyewe unajua katika akili yako. Huu ni upumbavu unaofanya.
Sawa, mimi nimekuelewa. Niache na huo upumbavu wangu.
Acha ujinga. Yaani busara zikizidi sana unakuwa mpumbavu.
Ndio Mungu.
Yes.
Naona ni muda mrefu sana hujafika maeneo haya.
Ni kweli. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu, unajua ile dawa ya mwisho ulinipa ile ilikuwa kiboko.
Hongera.
Ilienda kama ulivyosema.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Najua umenitupa kabisa.
Hapana, haiwezekani.
Ndio.
Hatuwezi kukutupa, wewe si mtu wetu. Tumerudi leo hapa. Ndio tumekuja. Ila safari hii nimekuja na jambo jingine tofauti kabisa na nakuja na kila siku. Mwanangu aligombea ubunge kipindi kilichopita, lakini hakufanikiwa kupata. Kwa safari hii tena katia nia ya kutaka kugombea huo huo ubunge. Kwa jinsi ninavyokujua wewe, Na mambo yako na 100% kwamba ukimfanyia mambo hapa anaweza akapata. Kwa ndio maana nikamwambia tuende.
Sawa sawa. Ah, vizuri sana. Ah, bwana hongera kwa nafasi nitakugombea.
Asante sana.
Hilo linawezekana. Lakini kuwezekana kwake, na kwa sababu nataka ufanikiwe zaidi, itabidi nifanye mapimo niangalie kwamba unafanikiwaje.
Sawa sawa.
Inawezekana. Na kama inawezekana, kuna baadhi ya vipengele takiwa tuvipitie. Hapa kuna madai ama masharti. Ukiweza kuyatimiza haya, basi lengo lako litakuwa sahihi kabisa. Hapa kuna sharti moja nimeliona. Samahani, umebahatika kuwa na mke?
Ana mke, sio mwanamke, ni mke kabisa wa ndoa. Yupo.
Oh. Ni vizuri sana kama umeoa. Itakuwa ni vizuri kwa sababu utakuwa unachukua uamuzi mwenyewe. Sawa. Sasa hapa sharti nazungumza hivi, inatakiwa mke wako umtoe kizazi, yaani inamaanisha asizae kabisa, na kama itashindikana hapo, sharti la pili ni lazima upate vipofu wao wawili watoe kafara.
Basi mimi niseme sawa, lakini ngoja tujadiliane na huyu mwanangu hapa. Tukishaelewana vizuri, basi tutarudi, wala hakuna shida.
Basi karibuni sana.
Hiyo tumefanya tu kama kianzio, kama kisadaka kidogo.
Wala haina shida.
Mambo mengine yatakuja.
Haina
Haya, usijali.
shida. Karibuni sana.
Si unatujua sisi tena.
Karibuni sana.
Haya, asante.
Oye kasimba mwalo we kadedema. Kadedema kasimba mwalo we kadedema. Oye kadedema kasimba mwalo we kadedema. Kadedema kasimba mwalo we kadedema. Oh kadedema.
Alhamdulillah, sijui nyinyi huko. Huku wote alhamdulillah wazima kabisa wa afya. Shemeji bwana, mimi ukimya wangu sinajua shemeji yangu, mimi sioni kwamba mpaka mtu apite hapa ndo nimuombe anisaidie kunitafutia hizo namba. Kwa hiyo ndo maana wakati mwingine unaniona mimi niko kimya kabisa. Yeah. Vipi naye dadangu, maendeleo yake? Alhamdulillah. Sasa bwana shemeji bwana, samahani na shida kidogo, kama Mwenyezi Mungu inshallah akakujalia riziki, kama utakuwepo nayo basi naomba unisaidie. Shemeji bwana, nina shida na 30,000. Naam. Shukrani sana shemeji yangu. Shukrani, Mwenyezi Mungu akujalie pale ulipopunguza, basi inshallah akuongezee. Basi inshallah nitapitia pale inshallah.
Shukrani sana shemeji yangu. Haya, jioni njema. Alhamdulillah.
Mume wangu, yaani nataka mtoto wangu akizaliwa afuate nywele zangu, maana una kipilipili.
Baby, unaniumiza unajua. Taratibu.
Unaumia kwa hayo tu. Basi ngoja nikuulize. Eti una raha mwenyewe. Sasa hivi ndo mbunge unapotakiwa kuwa hivi.
Asante mke wangu. Mimi ndo maana nakupenda. Unajua mimi ndo maana nakupenda sana mke wangu.
Kweli mume wangu, mimi nakupenda pia.
Kweli baby. Serious. Sawa, unajua ulipozungumzia kuhusu ubunge unanikumbusha sana jambo. Hivi bibi, utajisikiaje mimi nikiwa mbunge? Nimeshapishwa sasa.
We! Hey, mume wangu kwanza hapo utakuwa mwenyewe labda sijui watoka wapi sijui warudi sasa. Unashuka mwenyewe kwenye vogi pale, eh? Umependeza, umebeba kiji briefcase. Unajua wabunge wana briefcase vyao vidogodogo vile.
Vile vya kuwekea pesa unajua.
Eh. So poa, kimejaa maokoto, kimefanya kutuna hivi.
Mbunge hawezi kutembea. Mbunge atembea huko na manoti noti hapana.
Eh, amefanya ha, bodyguard mambo yake. Basi pale nakuja na kupokea mume wangu, eh? Hey, sipati picha mimi. Tukiwa tumetoka sasa. Tunaenda sehemu, unashuka pale na bodyguard nini, sinajua. Kwanza wenyewe pale sehemu tunaoshuka kwanza wenyewe walinzi wenyewe wana respect kwanza. Alafu ndo mimi mke sasa nashuka. Nimevaa high heels. Kutoka sijui wapi Sweden mume wangu, eh?
Sweden natoka Uswizi huko. Unajua Uswizi?
Eh?
Huko ndo kuna nchi moja na
Sasa nikujulie wapi? Mbona ndio tiketi?
tutakupeleka.
Utanipeleka?
Tutaenda hiyo nchi yote huwezi kuona jua. Halafu ndio nchi wanayotengeneza pesa.
Wewe.
Hiyo ukienda sheli unaweka mafuta utoe pesa. Unaweka tu kwenye gari unajaza, unaenda unapotaka.
Kweli?
Gari unaikuta imekaa pale, gari yoyote unayotaka. Ukitaka Viete, ukitaka Range, ukitaka magari Vogi, magari ya samani samani yale.
Eh.
Unachukua unaweka mafuta unaenda.
Kweli mume wangu, utanipeleka?
Ndio nitakupeleka kipenzi. Utaenjoy.
Sawa mume wangu, nitafurahi sana.
Utaenjoy, tutaweka biashara zetu vizuri kubwa na wewe ndio utakuwa msimamizi.
Kweli?
Serious nakwambia nitakupeleka mke wangu.
Mume wangu kama ndoto.
Oh. Na inawezekana kwa sababu mimi ni mganga amenithibitishia inawezekana.
Yaani pati picha. Kweli?
Ni wewe tu mke wangu kwa tayari kwa sababu ubunge wangu upo katika mikono yako.
Kweli mume wangu? Mimi sasa naanzaje kukupinga mume wangu?
Wewe hapo.
Eh? Nakupingaje na mimi ninavyokupenda na ninavyokuombea kwa Mungu?
Asante.
Inakuwaje tena nikupinge mume wangu?
Asante mama.
Mbunge tunaye na tunatamba naye. Mashoga uchwara.
Wanafiki, wambea, wewe piga kelele kwa mama mbunge.
Wewe. Yaani sipati picha mume wangu. Yaani nitakavyokuwa na vimba. Unajua mume wangu, ngoja nikukumbushe kitu.
Nikumbushe.
Wahenga wana msemo wao mmoja, wanasema kwenye kila mafanikio ya mwanaume ujue kuna mkono wa mwanamke shupavu uliomshikilia. Sasa huo mkono ndo mimi. Naanzaje kukuachilia mume wangu?
Asante. Asante mke wangu.
Niko na wewe, mbunge tunaye na tunatamba naye. Hey. So mchezo kwanza na imagine mume wangu tukienda zetu kule bungeni sasa ndo tunaenda kutambulisha familia ya Mheshimiwa Suguru. Hapo tuna kijitoto chetu cha kike. Hey. Mungu tutaenjoy. Yaani maneno spika sasa anasema wabunge wote zii kimya wanasikia. Spika, waheshimiwa wabunge, leo tumepokea ugeni kutoka kwa Mheshimiwa Suguru, ni mke wake pamoja na mtoto. Yaani Mungu pale makofi.
Wanapiga pa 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 kwenye meza.
Mungu.
Mungu nitaenjoy sana. Pale ndo niko na kijitoto changu kihairat.
Eh.
Ah, hey. Mungu nitaenjoy sana.
Sawa bibi. Mimi nimekuelewa kwa hilo na imani itatimia. Naona ila jana nilikwenda kule na mama kwa mganga. Najua mganga akasema hii, alipoangalia pale akasema hii inawezekana.
Kweli?
Yaani hii inawezekana 100%.
Mbunge tunaye na tunatamba naye.
Umeona? Sasa akasema hapa pana masharti mawili. Mimi nikatulia makini sikiliza anazungumza nini. Mganga akasema ana mke. Unajua mama anapokupenda akajibu haraka.
Haraka haraka kama namuona. Baba mkwe tunaye.
Baba upo. Mganga akasema sasa kama ana mke inabidi ili huyu bwana awe mbunge asiwe na kipingamizi chochote, wananchi wote wamchague kwa 100%. Inabidi sharti la kwanza inabidi mke wake afunge kizazi. Nikasema yes, hili swala linawezekana.
Unasemaje?
Yaani akasema mke wake, wewe mke wangu ufunge kizazi, alafu sasa hapo mimi nitakuwa mbunge 100%.
Hivi una akili wewe pamoja na mganga wako?
Baby.
Yaani umetoka hapa mguu mosi mguu pili umeenda hadi kwa mganga, sasa hivi unarudisha majibu mimi nitoe kizazi. Mbona hajakutoa wewe? Sahau hilo jambo.
Mke wangu hutaki mimi nimiliki mali, nimiliki majumba, magari.
Kweli unajipenda peke yako. Hizo mali unazozisema kwamba utazipata na huo ubunge, unavyo wewe sasa hivi utavipata wewe, utavimiliki wewe. Lakini ukifa ndugu zako wanaweza kunithamini mimi ikiwa sina chochote nilichokiotesha kwao kwenye ukoo wao.
Usiseme hivyo. Nisikilize.
Watanijua mimi kweli wewe?
Usiseme hivyo mke wangu. Hizi mali zitakuwa ni za kwetu. Na wewe hapo nitakununulia gari ambalo nitaandika kwa jina lako. Nitakujengea nyumba ambayo pia itakuwa ni kwa jina lako. Nitakuwekea biashara kubwa ambayo itakuwa pia ni jina lako. Shida iko wapi mke wangu? Na vyote hivi vitakuwa kwa jina lako wewe.
Sawa, kwa jina langu mimi. Alafu nitaenjoy vipi mimi? Nitaenjoy vipi bila watoto? Majukumu nitapata wapi mimi? Haiwezekani.
Basi sawa mke wangu. Shida si mtoto. Basi kwa sababu sisi tuna pesa, tunaweza tukaasi mtoto na hakuna mtu atakayejua kama sio mtoto wetu. Au kama hiyo pia utaiona ngumu mke wangu, tunaenda kwenye kituo cha watoto yatima, tunachukua mtoto tunamlea, alafu tunapata faida mara hizi mbili. Moja, tunakuwa na mtoto. Mbili, tunapata thawabu kwa Mungu.
Hapana, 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 nimekuambia.
Mke wangu.
Baby, nywele zangu ni yazusha muda. Unajua nini baby? Unajua leo nini? Leo Jumatano tarehe ngapi?
Mambo ya tarehe hayo mimi sijui. Sijui tarehe ngapi. Sijui.
Leo ni tarehe 4 mwezi wa 9. Tarehe 4 mwezi wa 9.
Sawa.
Sawa.
Si umesema tarehe 4 mwezi wa 9?
Babe, yaani siku muhimu kama hii, siku yangu mimi muhimu, siku yangu kuzaliwa. Unaniambia tarehe 4 mwezi wa 9 tu, yani from nowhere.
Oh, okay. Siku ya kuzaliwa.
Ndio baby, siku yangu muhimu, siku yangu kuzaliwa.
Okay. Sasa wewe kama umezaliwa leo mimi
Babe, kwa hiyo siku ambayo ni ya kwangu tena ni muhimu, wewe kwako haikuhusu.
ulitakaje bwana?
Unaweza mimi natakaje?
Sasa ndio useme kwa sababu wewe useme Jumatano mara hivi mara siku ya kuzaliwa mara nini, wewe unataka mimi nikusaidiaje au nifanyaje? Labda nikubebe mgongoni, nikushike, nikumwagie maji, nikuburuze buruze, nikufanyaje? Au niimbe imbe kama wale wanaume ambao sio riziki.
Serious?
Kwa nini nakania?
Kabisa? Okay, fine. Sawa. Basi.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Hongera mke wangu. Kwenye hii dunia Mungu alimuumba mama yangu kwa ajili ya kunizaa mimi, na akakuumba wewe kwa ajili ya kuja kuzibeba hisia za moyo wangu. Ulikuwa mpishi bora wa chakula cha mahaba pale njaa ya mapenzi iliponishika. Pia ulihangaika kutafuta maji ya faraja pindi ulipohisi nimeshikwa na kiu cha dhiki jangwani, na ulikuwa remote controller wa deki ya hisia za moyo wangu. Kwa kuweka pause kilio cha nafsi na kuplay cheko. Habibti, ulikuwa ni mwalimu wa tuition ya masomo ya walimwengu pindi waliponikabili. Mola wangu akupe nuru katika maisha yako. Nakupenda sana la azizu yangu, na heri ya siku yako ya kuzaliwa.
Asante mume wangu.
Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana, yana raha yake mapenzi mukielewana. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana. Kitu kama mapenzi sikudanganyana, kitu kama mapenzi ni kuelewana. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana. Waloidharau ndoa tumeshawaona, wakafanya yasobora lila lila la. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana. Ya salam, asho, hewa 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 hewa, ya salam ya salam, hewa hewa, asho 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 asho. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana.
Ah, mashallah, mashallah. Nimefurahi sana Shani, yani nimefurahi sana. Haya umepata maeneo gani? Usagara. Na umepata maeneo gani? Usagara. Mashallah, mashallah. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa naiota Usagara ujue, kwa sababu pia ni karibu na kazini. So unajua, ondoa shaka basi, kesho mapema tu tunakwenda kukagua ili tujue kama kuna cha kurekebisha au cha kuweka sawa, tuhamie kwa haraka sana. Shukran sana. Asante. Mke wangu. Mke wangu.
Abe.
Otea. Otea.
Wewe niambie tu bwana.
Haya bwana. Hapa nilikuwa naongea na Shani. Ameniambia nyumba tayari amefanikiwa kuipata. Na amepata maeneo ya Usagara.
Oh, mashallah. Nimefurahi kusikia hivyo.
Kweli.
Natamani tungeenda kuikagua wote.
Hilo lipo kwenye akili yangu. Ndilo lililopo kabisa kwenye akili yangu. Kwa hiyo kesho mapema tu mguu wako mguu wangu tunaongozana wote. Tunakwenda kukagua makazi mapya. Na kuikagua.
Sasa mume wangu mimi naenda kukagua nini? Eh? Mbona una masiara lakini?
Mimi ndo nishasema hivyo. Yaani hakuna, mimi ndo nishasema hivyo. Mguu wako, mguu wangu. Tunaenda kukagua, utakachokihisi, utakachokikuta ndo iko iko.
Ah, basi sawa. Vipi lakini mume wangu? Mama umeshamwaga?
Ondoa shaka juu ya hilo. Mama nishampa taarifa hizo. Nimemwaga, ingawaje hajanijibu, lakini naamini ujumbe anao. Kwa hiyo familia, sisi makazi mapya hayo.
Basi sawa.
Mfurahi
Sana.
Natamani ufurahi zaidi.
Wakafanya ya sobora lila lila la. Mapenzi ni raha.
Na wewe una nini?
Shangazi,
Hmm?
yaani mimi naona kabisa nashindwa.
Unashindwa nini?
Nashindwa kabisa. Yaani huwezi amini, na siku ya tatu sijamwekea ile sumu. Kwa sababu najikuta nakosea, alafu nafanya vitu kwa mtu ambaye hastahili. Yaani nimejikuta tu nina moyo wa huruma kwa sababu yeye mwenyewe.
Wewe dhamira yako si mtu afe.
Ndiyo shangazi, ilikuwa kabisa nilitaka afe, lakini najikuta nashindwa, siwezi. Yaani siwezi kabisa, najikuta nina moyo wa imani, nina huruma, alafu najikuta nampenda. Shangazi, naomba unisaidie.
Kwa hiyo sawa na kuelewa. Kwa hiyo sasa hivi ndio umetambua thamani ya mume. Kwa kipindi chote hicho leo ndio umejua thamani ya mume, si ndio?
Nimetambua shangazi, alafu naja kutambua nimeshachelewa kabisa. Yaani kama kuna dawa ya kumponya yule, yaani nipe tu shangazi. Yaani kama kuna mbadala wake nipe.
Ah, shoga. Wewe unasononeka nini?
Najikuta nampenda alafu najikuta najutia sana.
Unajutia mwanzo au sasa hivi baada ya kumpa sumu?
Shangazi, najutia kila kitu. Kila kitu nilichofanya kwa ajili yake. Najutia kumtesa. Najutia kila kitu shangazi. Na hata kama yaani naomba na hata kama kuna mbadala wa dawa ili ile sumu ikate, basi naomba shangazi unisaidie kwa hilo. Nipo tayari. Nimuokoe. Nampenda shangazi.
Sasa wewe mwache afe. Si umeelewa vizuri binti yangu? Sio nataka ufaidi maisha na mpenzi wako unayempenda wa moyo wako. Eh? Na kunitambia juu. Nikakusikiliza binti yangu. Haya, kingine ni kipi? Amebadilika nini kipofu kuingia kwenye upendo wa moyo wako? Nijibu.
Samehe tu shangazi kwa yote yaliyotokea. Nimejikuta sasa hivi tunampenda sana Lifa kuliko kitu chochote. Nimegundua ni mwanaume mwenye thamani kubwa sana kwenye maisha yangu. Ni mwanaume ananijali na anayenipenda.
Muba. Muba.
Muba nimekuja kugundua sasa hivi kwamba hana maana tena kwangu. Sio mwanaume.
Hivi unajua utu uzima ni jalala. Utu uzima ni busara na hekima. Lakini watoto wa sasa hivi mnataka kushindana na kichwa ni sasa na sikio. Sikio lije kumzidi kichwa hata siku moja. Lakini watoto wa sasa hivi mkiambiwa waga hamuelewi. Toka siku ya kwanza nimekaa hapa na wifi yako unanipa zile stori zako, sijui mimi kaka kaniozesha. Unakumbuka kauli yangu nilikwambia nini? Kakako kakutafutia stara. Kwa sababu nilishakuona mwanangu wewe kichwa chako ni wengi. Nikaona jinsi ya kukukomoa. Mimi ni mkubwa, nimeona mbali. Si umeelewa vizuri? Sumu ya kumponyesha mumeo apate uzima ni wewe kumpenda. Basi.
Shangazi kweli?
Yaani wewe kampende mumeo. Alafu ndo utatambua kwamba ile nilokupa mimi ilikuwa ni sumu au nilikupa maarifa ya akili yako. Na kwa sababu ulikuwa ni mpumbavu wa akili, ukaingia kwenye mtego wangu. Sasa wewe ninachokuomba mimi kama shangazi yako, sitaki kukupa mengi nikakufafanulia ilikuwa kuwaje. Nenda kampende mumeo. Yaani ukitoka hapa kamsamini mume wako. Afu tuone sasa hiyo siku na kesho si ndo mwisho. Tutaona kama atakufa ama la.
Oh. Alhamdulillah rabbil alamin. Ah! Yaani shangazi nakuahidi. Kama ni kweli, yaani nakuahidi kabisa.
Nitampenda, nitamtii na nitamheshimu kama mume wangu. Na najutia kwa kila kitu nilichokifanya kwake shangazi.
Na ndio maana nikakwambia utu uzima jalala.
Asante kwa hilo.
Mama, unajua mkwe amekataa kabisa ile swala.
Amekataa?
Amekataa. Nimeongea naye, nimejaribu kumshawishi lakini
Sasa tufanyaje?
mimi hata sielewi kwa kweli. Yaani kwa kweli amenichanganya.
Kwani wenzangu vipi? Maana mimi siwaelewi. Mna kazi ya kuongea mikato mikato tu, mna kazi ya kuongea mafumbo mafumbo, siwaelewi. Kuna kitu gani kimejiri? Eh? Juzi mmetoka hapa, mmeenda kwa mganga. Mmefika kwa mganga huko, mmerudi hapa, hamjanieleza chochote ambacho kimejiri huko kwa mganga. Haniambieni. Au ndio wenzangu mshanitoa tena kwenye familia, kwenye hivyo vikao vya familia mshanitoa.
Yaani wewe unapenda kujishuku hata sijui nikuweke fungu gani. Kwa mganga tumeenda kweli? Sijui niongee. Maana hapa nilipo nishachanganyikiwa. Sharti la kwanza tunaomba tumpelekee mkwe wetu akatolewe kizazi ili asizae tena.
Bila subiri. Yaani hapo kwenye kutola uzazi, hata kama ingekuwa ni mimi nisingekubali abadan.
Kwa nini ukatae na sisi toka mambo mazuri? Hivi tutakaa hivi mpaka lini wanapotaka? Potelea pembeni. Hizo ni hela ujue. Zinazokuja ni pesa, mdogo wangu. Mbona sikuelewi?
Dada, msubiri kwanza. Haya, mfano sasa tufanye huyo mtoto wetu kaenda huko, huyo mkazamana tumemtoa uzazi, tushapata sasa huo ubunge, tumerudi humu ndani, tuna mipesa, nyumba kama ile, hatuna jukuu. Kuna kitu gani? Sitakuwa tumepata mtu atapotea. Siku zote kwenye maisha, raha ya familia ni watoto. Umezunguka huku bibi, umeenda huku bibi, umezunguka hivi bibi, umezunguka haya. Mwenzangu, utayaweza kukaa huna kitu? Au mwenzetu ndio utakao ukipita sasa waonekane mbunge tasa? Maana ushaambiwa pia uwe na familia, familia huna. Ah, dada hiyo hapana.
Hilo sharti la pili sasa ndugu yangu. Tumeambiwa tutafute vipofu hawa wawili. Tuwapeleke. Tuenda wapata wapi? Hilo ndio swali linatuumiza kichwa. Tuenda wapata wapi?
Ah, dada nawe, habari rahisi sana hizo. Kipi kinachokuchanganya? Kipofu wa kwanza tunaendani. Kipofu wa pili wewe sina ndugu yake. Tuwachukua hao hao tuwatoa kafara. Shida iko wapi dada? Mambo rahisi kabisa, mambo ya shida tu mazunguka.
Una akili wewe. Wajua mimi nilisahau kabisa.
Mazunguka ndio maana mkaambiwa wawili ni wawili tushirikishaneni. Lakini kama ndio mtenga bana. Nongo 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 nongo. Hata ni mimi nilicho kizazi pia nisingekubali kutoa.
Mimi ndio maana nakupenda. Ndio maana nakupenda. Umemuelewa mamako mdogo?
Kama inawezekana tunafanya tu, shida iko wapi?
Bado pressure unayo baba?
Mimi niko tayari kwa kila kitu.
Sasa je?
Maneno ya shanga.